Karibu tena mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini huko si tu, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho tutakuwa nimeweza kukujuza, ni jambo ambalo ni la msingi sana. Bwana, nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Zuchu pamoja na Bibi Zuhura, wawili hawa ni wanandoa, ingawa hapo awali hawakuweza kuweka public, ilikuwa kama siri hivi, lakini baadaye tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinaonyesha wawili hawa wakiwa na zikionyesha Diamond Platnumz akimwoa Bibi Zuhura. Kwa hiyo Zuchu na Diamond Platnumz wawili hawa ni wanandoa, inafahamika hivyo, wanatambulika kiserikali na kidini pia. Dini yao ya Kiislamu inafahamu hivyo kama Nasibu Abdul ndiye mume halali kabisa wa Bibi Zuhura. Na habari za chini chini za chini ya kapeti kabisa za uvunguni zinasema kwamba Zuchu ni mjamzito, Zuchu ana kibendi, na hizi habari tuliweza kuzipata kupitia Baba Levo kama mtu ambaye yupo karibu sana na familia nzima ya WCB. Kwa hiyo lazima kuna mambo anakuwa anafahamu, ndio maana waandishi wa habari waliweza kumuuliza hilo swali kwamba kweli Zuchu ni mjamzito kama ambavyo watu wamekuwa wakisema hivyo, wamekuwa wakivumisha huko kwenye mitandao ya kijamii, wakiposti, wakizungumza kwamba kweli Zuchu ni mjamzito, ana kibenda na mimba ya Diamond Platnumz. Je, hizi habari ni za kweli? Je, wanavyovumisha hivi hizi habari inabidi tuzipokee kama ukweli au ni uvumi tu ambao inabidi tupotezee, hauna ukweli wa aina yoyote ile? Lakini Baba Levo aliweza kusema kwamba kweli Zuchu ni mjamzito. Zuchu mama yake, anamwitaka Zuchu mama yake kwa sababu anamwitaka Diamond Platnumz Lukuga baba yake, lakini pia kadhalika huyu bibi Zuhura kama mke wa Diamond Platnumz anamwita mama yake. Kwa hiyo aliweza kusema kwamba Zuchu kama mama yake huyu ni mjamzito kweli kama ambavyo watu wamekuwa wakisema hivyo. Hizo habari ni za kweli kabisa, sio habari ambazo zinavumishwa from nowhere, ni habari ambazo zipo kweli. Zuchu ana ujauzito, Zuchu ana kibenda na mimba ya Diamond Platnumz, na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua. Ndivyo ambavyo Baba Levo aliweza kusema hivyo. Lakini hakuishia hapo tu, aliweza kusema kwamba bibie Zuhura, mtoto ambaye yupo tumboni mwake mle ni mtoto wa jinsia ya kiume. Kwa hiyo Zuchu ni mama kijacho wa mtoto wa jinsia ya kiume. Kwa hiyo mtoto ambaye anatarajia kujifungua ni mtoto wa jinsia ya kiume. Japokuwa bibie Zuhura hakutaka hilo swala lake la kuwa mjamzito liweze kuwekwa public, ilikuwa kama alikuwa anataka iwe kama siri hivi, kwa sababu kwenye moja ya vyombo vya habari aliweza kuulizwa hilo swali kwenye moja ya interview kwamba kweli ni mjamzito kama ambavyo watu wanavumisha. Je, huo uvumi ni wa kweli au inabidi tuupotezee, hauna ukweli wa aina yoyote ile? Lakini huyu bibie Zuhura aliweza kusema kwamba hilo swali kwa wakati huu siwezi kulijibia, naomba tuliache kama lilivyo. I have no comment on that question, naomba tuliache kama lilivyo. Inshallah kama tutapata mtoto basi tutamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini this time siwezi kulijibia, naomba tuliache kama lilivyo. Kama na ujauzito mtaona, kama nitapata mtoto mtaona pia. Kwa hiyo kwa wakati huu naomba tuliache kama lilivyo. Lakini Baba Levo baadaye kidogo aliweza kutuweka wazi kama ni mjamzito, japokuwa Bibi Zuhura alificha, lakini Baba Levo aliweza kutuambia kwamba Zuchu ni vile tu anataka watu wasifahamu kama ni mjamzito, wasifahamu ana sababu gani ya kuweza kuficha, lakini ukweli ni kwamba Zuchu ni mjamzito. Bwana, kielele cha Baba Levo kiliweza kutusaidia kuweza kupata hizi habari za bibia kuwa mjamzito. Bwana Baba Levo amekuwa ni mtu ambaye ana kihelehele sana, ni mtu ambaye amekuwa na kihelehele ambacho kwa namna moja ama nyingine kinaweza kupelekea pengine hata kumponza. Tumeweza kuona vile ambavyo ameweza kusababisha bifu kubwa sana la huyu Diamond Platnumz pamoja na huyu Mbosso Khan, na hii ni juu ya ile nyimbo ya Mbosso ya Power, vile ambavyo Baba Levo aliweza kusema kwamba ile nyimbo Diamond Platnumz ndiye ambaye aliweza kuhusika kwa asilimia kubwa sana kwenye uandishi wa ile nyimbo, lakini huyu Mbosso ni mtu ambaye hana shukrani, anashindwa kurudisha fadhila za aina yoyote ile, anashindwa kusema kwamba hii nyimbo kuna mtu ambaye ameweza kunisaidia kwa kiasi kikubwa, vitu kama hivyo. Amekuwa ni mtu ambaye anakaa kimya tu, lakini sio kukaa kimya tu, hata fadhila za kawaida kuweza kumshukuru brother yake Diamond Platnumz kwa kitu ambacho ameweza kumfanyia, kumtengeneza melody ambazo imeweza kwenda kimataifa zaidi, melody nzuri ambazo zimefanya nyimbo iweze kupendwa, iweze kutrendi hapa nchini kwetu Tanzania, lakini pia kwenye mataifa mengine huko nchi nyingine imeweza kufanya vizuri kabisa, mpaka Mbosso akashika kwenye top 5 ya wasanii ambao wameweza kuhit kwa mwaka huu Afrika Mashariki. Sio jambo ambalo ni jepesi sana. Kwa hiyo Mbosso ilibidi amshukuru huyu Diamond Platnumz kwa Kwa mchango mkubwa sana kwenye ile nyimbo yake ya Power, lakini huyu Mbosso hakuwa na fadhila, hakuwa na shukrani za aina yoyote kwa Diamond Platnumz. Ndivyo ambavyo Baba Levo aliweza kusema hivyo, kitu ambacho Diamond Platnumz hakuweza kupendezwa nacho hata kidogo, mpaka ikapelekea aje kwenye Insta story yake na kuweza kuandika ujumbe mzito sana na kuweza kutoa onyo na kusema kwamba sijaweza kuteua mtu yoyote wa kuzungumzia karia yangu au maisha yangu. Kwa hiyo mkisikia habari zozote ambazo zinanihusu mimi, aidha zimetoka kwa mtu ambaye nipo naye karibu au mtu ambaye sipo naye karibu, naomba ziwe zinapuuzwa, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine zinaweza zisiwe na ukweli wa aina yoyote ile na zikiweza kusababisha ugomvi. Kama utaamua kuziamini basi is up to you, ni juu yako, lakini mimi nimeshaweza kukupatia onyo, nimeweza kukupatia taarifa kwamba kusikia habari zozote ambazo zinanihusu mimi, lakini source ya hiyo habari na kuwa sio mimi, naomba ziwe zinapuuzwa kwa sababu zinaweza zisiwe na ukweli wa aina yoyote. Kitakachotokea huko baadaye, baada ya kufahamu ukweli, itakuwa ni juu yake, kwa sababu wewe ambao uliamua kuamini habari ambazo sio za kweli, ni wewe ambaye uliweza kuamini. Ndivyo ambavyo Diamond Platnumz aliweza kuandika hivyo kupitia Instagram story yake huko. Sasa huyu bibi Zuhura pamoja na Diamond Platnumz, kuna issue kubwa sana ambayo imeweza kutokea kwenye ndoa yake. Tunafahamu Zuchu ni mtu ambaye anampenda sana Diamond Platnumz, ni mtu ambaye anamappreciate kwa kiasi kikubwa sana, anamjali, anamheshimu, anamthamini, na ndio maana Diamond Platnumz aliweza kufanya hayo maamuzi ya kuweza kumwoa bibi Zuhura kwa sababu aliona ni mwanamke ambaye anafaa. Lakini Zuchu cha ajabu, jambo ambalo mambo ambayo anapitia kwenye ndoa yake ameweza kufunguka ni mambo ambayo ni mazito sana, ambayo hakuwahi kutegemea kama kwenye maisha yake, lakini pia kwenye ndoa yake na Diamond Platnumz ataweza kuyapitia. Alikuwa anaamini akiwa na Diamond Platnumz akiweza kuolewa na nini, pengine atapendwa na familia ya Diamond Platnumz, hata kama ilikuwa amappreciate, pengine atapendwa, kwa sababu Zuchu ni mtu ambaye amekuwa akijitahidi sana kumjali, kutomvunjia heshima Diamond Platnumz, kumthamini, vitu kama hivyo. Hata watoto wake kina Princess Tiffah, kina Nila, tumeweza kuona vile ambavyo anakuwa nao karibu, akija hapa Bongo anawajali. Ni dhahiri kabisa ni mwanamke ambaye anafaa. Lakini licha ya yote, Zuchu ni mtu ambaye anapitia mazito sana, magumu sana. Ndoa yake hivi sasa imekuwa chungu mpaka inafikia hatua na anasema kwamba anatamani hata ule ujauzito asingeweza kubeba. Anajuta sana kuwa na Diamond Platnumz, anajuta sana kuweza kuingia kwenye ile ndoa, anajuta sana kuweza kushika ule ujauzito wa Diamond Platnumz kwa sababu ni magumu sana ambayo anapitia. Anafika time anatamkia kauli ambayo sio nzuri, anakwambia nilikuwa tu kwa sababu nilijing'ang'aniza, lakini ukweli kwamba sikupendi, vitu kama hivyo. Lakini sio hivyo tu, anapitia magumu, inafika time mpaka anakaribia kupigwa. Ndivyo ambavyo huyu bibi Zuhura ameweza kusema kwamba hivyo Diamond Platnumz anafika mbali sana, anataka hata kumpiga huyu bibi Zuhura licha kwamba ni mjamzito na ameshika ujauzito wake, lakini Diamond Platnumz anakuwa anamnyanyasa kwa kiasi kikubwa sana, kitu ambacho bibi Zuhura ameweza kufunguka na kusema kwamba kuvumilia ameshindwa kabisa, ameshindwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu anamuonyesha dharau za wazi, anamchiti hadharani. Lakini mbaya zaidi, hata Mama Dangote anaonyesha ni mtu ambaye bado amappreciate, anamsupport kijana wake Diamond Platnumz kwa yale yote ambayo anakuwa anamfanyia, kitu ambacho Zuchu kinamdisappoint kwa kiasi kikubwa sana, mpaka anaona ile ndoa chungu, anatamani hata aishi mwenyewe. Kama ni ujauzito atalea tu mtoto, atajifungua vizuri, atalea, kwa sababu kiasi cha hela za kumudu familia anacho. Kwa hiyo ile ndoa amesema bora tu aweze kuachana nao. Najuta sana kushika ule ujauzito wa Diamond Platnumz. Laiti angekuwa anajua basi asingeweza kuingia kwenye ile ndoa. Wanasemaga siku zote dalili za mvua ni mawingu. Ukiona mawingu basi jua kabisa mvua inaweza kanyesha au isinyeshe. Sasa Zuchu hizo dalili zote aliweza kuziona, kwa sababu hata familia nzima ya Diamond Platnumz ilikuwa haimpendi, inatamkia kauli ambazo nzuri sana za kumdisappoint, lakini pia hata mashabiki, watu wa karibu na nini, walikuwa ni mtu ambao ni watu ambao hawamappreciate kabisa, wanamwambia ni mtu ambaye ni king'ang'anizi, lakini Zuchu hakuwahi kufikiria, akaziba masikio, akaziba macho, akasema pote apote, mimi nampenda mwanaume wangu, na huyu ndiye mwanamume wangu wa maisha. Lakini ndio haya ambayo yanamtokea puani hivi sasa. Dalili aliweza kuziona lakini alizipuuzia. Bwana anajutia sana kuweza kuwa na Diamond Platnumz kimahusiano, lakini mbaya zaidi kumshikia huo ujauzito. Bwana, una maoni gani juu ya hilo? Make sure una drop comment yako chini ya video hili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu hupenda, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu hupendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa hicho ambacho nimeweza kukujuza, ni jambo ambalo ni la msingi sana. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema, tukutane next time na kwa heri, bye bye.